Zoeleka sana. Tumeingia kwenye ile ofisi ya yule bosi wake. Kwanza tulivyoingia pale nilishangazwa sana kutokana na mazingira yale ya ile ofisi. Mimi yalinishangaza sana kwa sababu sisi ukizingatia tulikuwa tumetokea kijijini. Kwa hiyo nilipofika pale kulikuwa na mazingira ambayo ni mazuri, kwa kifupi ni mazuri sana ambayo yalinivutia sana kwa sababu maskini wetu hatujazoea kuona geti la kujifungua. Kwanza tumeingia pale geti linajifungua lenyewe.
Yaani geti linajifungua kwamba kuna system labda ya umeme au yani linajifunguaje? Hebu tueleze kidogo.
Yaani lile nilikuja nikajua baadaye, lakini kwa wakati ule nilikuwa sifahamu. Yaani ile geti ukishasogea tu ni kama kuna sensa pale mlangoni ambayo kama mtu anaposogea tu kwenye lile geti, geti linajipush, linajifungua lenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mnapita mnaingia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ile kitendo tu cha kuingia pale tu getini, kupita pale ni kitu ambacho mimi binafsi kilinishangaa, nikabaki kama nimeduaa hivi kama sekunde 30 hivi.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Yule rafiki yangu akaniambia, Bwendege vipi?
Mm.
Mimi pale ndo nikashtuka nikasema, kumbe hapa tulikuwa tunaelekea sehemu fulani. Akasema vipi? Nikamwambia fresh fresh, ndio basi tukaingia. Lakini nilikuwa nimeduaa kidogo. Tukaingia katika ile ofisi,
Mm.
tukamkuta huyo bosi pamoja na wafanyakazi kadhaa, walikuwepo wabinti kama watatu hivi, warembo sana, wameumbika sana, wamevalia mavazi ambayo yanafanana.
Ndio, ndio. Ndio.
Sikujali hilo, lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinanipa maswali kichwani ni kwamba pale mimi napewa kazi gani?
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ili hali mimi sijasoma, mimi kielimu nimeishia tu kidato cha 4. Kwa hiyo
Ndio, ndio.
tulivyofika pale nikahisi labda nitapewa kazi katika ile ofisi, lakini nikajiuliza nitapewa kazi gani ili hali mimi sijasoma, elimu yangu ni kidato cha 4.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo
Mm.
ikabidi tu niwe mpole, nitulize mawazo, nisubiri wale rafiki yangu na yule bosi wake atasema nini.
Ndio, ndio.
Basi pale nikaona amemuita kwa ndani kidogo, akamwambia, alikuwa anaitwa Alex. Alex, naomba tuongee kidogo hapa ndani.
Mm. Mm.
Akamwambia mimi yeye, akamwambia ndio, njoo ndani. Wakaingia ndani, mimi wakaniacha pale.
Mm.
Ni kama vile ni baraza fulani tumekaa pale sebuleni. Nikabaki nimekaa pale, wao wakaingia ndani, kuna nahisi design fulani walienda kama kujadili kitu fulani.
Mm.
Wakajadili kama baada ya dakika 10 hivi wakarudi.
Mm. Mm.
Walivyorudi pale wakaenda moja kwa moja akamwambia, bwana Dege Zedoni karibu sana, na ameshanielezea huyu rafiki yako, yule bosi wake ndo anasema sasa.
Mm.
Ameshanielezea, kwa hiyo kuwa huru, sisi tutakusaidia pamoja na timu yangu.
Ndio, ndio.
Akasema nashukuru sana. Akaniambia sasa Dege, hapa kuna gari ambayo huwa inaleta magazeti hapa kutoka kiwandani, utakuwa unasambaza mtaani.
Magazeti haya ambayo yanaandika habari mbalimbali za hapa duniani.
Magazeti ambayo yanaandika habari za kila siku.
Sawa? Mm.
Kwa hiyo mimi nikakubali tu kwa sababu nimeshafika katika kaunti ile, ikabidi tu nikubali.
Mm. Ndio.
Na nikaonyesha nia ya kufanya kazi kwa sababu maisha yangu ambayo nilikuwa naishi, maisha yangu yalikuwa ni magumu, alafu kufika tu katika jiji ile na ukaweza kuishi mwenyewe ukajitegemea, kwangu mimi niliona ni kitu ambacho kitakuja kunipa sana furaha nikiwa na kazi katika jiji la Nairobi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ikanibidi nikubali.
Ndio. Kufanya kazi ya kuuza magazeti. Labda walikwambia mshahara utakuwa kiasi gani ukiwa unauza hayo magazeti?
Kuhusiana na mshahara, yeye tulikuwa tumepatana kwamba kadri ya kiwango cha gazeti, magazeti ninayouza, ina maana kuna kiasi
Mm. Ambacho utakuwa unapewa.
nitakuwa napewa kama gawio.
Okay, sawa.
Lakini sio mshahara ule ambao inajulikana kwamba ni kiasi shilingi kadhaa kila mwezi, kutokana na kazi.
Okay.
Kwa hiyo baada ya pale tuliweka mambo sawa pale, tukakubaliana, yakaisha. Mimi nikaondoka na yule rafiki yangu nikarudi nyumbani ili kesho asubuhi nirudi nianze sasa kazi rasmi.
Kazi rasmi ya kuuza hayo magazeti.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo siku ya pili na kweli pale nilienda, nimefika pale nilikuwa nimeshaelekezwa kwamba daladala itashukia sehemu fulani nitapokelewa. Kwa hiyo nikapokelewa na baadhi ya wale wadada ambao niliwakuta siku ya kwanza pale ofisini. Wakanifungashia mzigo, nikaingia mtaani nikiwa na kwa siku zile za kwanza nilikuwa na ongozo ambao nilipewa mmoja ambao ni msaidizi wao katika ile ofisi kwa kunitembeza ili nijue mitaa kadhaa, kwa sababu sina mgeni kwa kunitembeza.